Yaani kosa letu sisi kama serikali kusema kwamba hii sekta sasa waingie Watanzania waanze kukua kwenye hii sekta, ili tusiwe na dominance ya foreign companies peke yake. Halafu nyinyi Grandi ndio mna distort the entire image ya Watanzania walioingia kwenye hii sekta. Wewe wale wakulima walioko Chunya na wilaya gani nyingine? Tanganyika na Kaliua, ambao hela yao hawajapata, tumbaku yao umechukua, umeenda kuuza, hela yao hawajapata. Nisikilize, wewe nitakuwa ndio fundisho la wengine. Mbeya sio wamekuachia, mimi sintakuachia. Kama kutakuwa hakuna lockup ya polisi kukuweka, nitakufungia ndani ya ofisi yangu. Hutoondoka mpaka nione pesa ya wakulima naipataje. Brother, kauze nyumba yako unayokaa na familia yako. Nataka hela ya wakulima. Whether una negotiate na makampuni mengine, una mkataba wa mnunuzi, sio sehemu ya biashara business yangu. Very disappointed. Kuempower inahitaji commitment yenu vile vile. Inahitaji uaminifu wenu. Serikali hii imefanya kila kitu kuwasaidieni. Hutakiwi kuongea kwenye hichi kikao wewe. Utakiwa ukae kimya na uniambie hela ya wakulima naipataje. Na hautaondoka hapa mpaka nijue hela ya wakulima inapatikanaje. Sasa nataka tukubalianeni. Na naomba mnisikilize vizuri sana. Cha kwanza, hataondoka mtu hapa bila kuacha commitment ya maandishi. Na umwambie DLS yuko hapa, mtengeneze agreement, kila kampuni isaini malipo ya wakulima yanapatikanaje.